Maisha na Neno, uzima kwa wote. Tunawakaribisha sana. Karibu kutazama.
Habari, karibuni katika TV yetu ya Maisha na Neno. Na mpenzi mfuatiliaji wa TV yetu hii, usiache kusubscribe na kuacha maoni yako hapo chini kulingana na mada ambazo zinakuwa ziko hewani. Kwa hiyo nipende kukaribisha sana, na tunamshukuru Mungu kwamba tuko na mtumishi wa Mungu tena hapa ambaye tulikuwa naye katika kipindi kilichopita. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Karibu mtumishi wa Mungu, tumefurahi sana kuwa pamoja na wewe tena. Karibu umsalimie mpenzi mtazamaji.
Oh, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninao furaha tena kuwapo mbele yako mtazamaji. Asante. Jina langu naitwa Emmanuel Kalinga. Mimi ni mchungaji na mwalimu, napatikana Kibaha Membe Saba. Asante mtangazaji kunipa nafasi tena. Ninao ni shukuru na nipo tayari kwa ajili ya kipindi na kuhusiana na mtazamaji tena kwa siku ya leo. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu katika Maisha na Neno TV, kuna swali inawezekana na wewe ukawa unajiuliza hili ambalo litakuwa mada yetu ya leo. Swali lenyewe kiukweli, kwa ufahamu wangu au kivyangu mimi binafsi, waga linanisumbua ndani ya kichwa changu. Sijajua kwako wewe mwenyewe, lakini natamani upate maarifa, natamani uongeze ufahamu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika maisha yako, ili uendelee kukua kama mwamini uliyemwamini Kristo. Na swali lenyewe, mtumishi wa Mungu, swali lenyewe kwangu ni swali tata. Natamani leo utata huu uondoke. Kuna maneno Yesu alisema katika ile Yohana sura 15 ule mstari wa 4. Kuna nani sentensi ile ya kwanza au maneno pale ya mwanzoni anaposema kwamba mtu akikaa ndani au kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Hasa hii sentensi waga inanichanganya sana. Nini maana ya maneno haya kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu? Yana maana gani kwa mwamini hasa?
Okay, nashukuru. Ni mada nzuri na ni swali zuri na ni muhimu pia likaeleweka kwa wasomaji wa Biblia, lakini pia na kwa muamini. Unajua Yesu anaposema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu ni maneno muhimu kuyaelewa, kwa sababu watu wengine wanapata shida kuelewa kwamba Yesu anaposema kaeni ndani yangu, anaanza kutafuta wapi aingilie, kana kwamba kuna sehemu anapaswa kuingilia, au Yesu akae ndani yake, anaanza kutafuta labda ndani yangu Yesu anakaa kona gani kwenye mwili, anakaa kwenye tumbo, kwenye kifua au wapi. Lakini muktadha wa andiko hilo au maana ya andiko hilo inaweza kujengwa kwenye mambo matatu ili upate kumuelewa vizuri Yesu anapozungumza mambo haya kwamba kaa ndani yangu na mimi ndani yenu. Moja, anaposema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, anazungumzia swala linalohusu muunganiko, kwa maana ya kwamba wewe na yeye mmeungana. Na kwa nini tunasema muunganiko? Kwa sababu kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 17 inazungumzia mambo mawili yanayohusu muunganiko. Anasema mtu kwa mfano anapokutana na mwanamke, anasema yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Alafu kwenye mstari wa 17 anasema kwamba ila aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hivyo anazungumzia muunganiko. Na ukisoma pia kama swali lako lilivyokuwa kuhusiana na ule mstari huo wa 4 wa kitabu cha Yohana sura hiyo ya 15, tunaona anazungumza pale chini, anasema kama tawi lisivyoweza kuzaa lisipokuwa ndani ya nini? Ya mzabibu. Maana yake anazungumzia muunganiko, kwamba kikawaida mtu anapozaliwa mara ya pili, mtu anapomwamini Yesu Kristo, maana yake anaungana na Yesu Kristo kiroho. Kwa hivyo yeye anakuwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yake. Na sasa usisumbuke na lile neno ndani kana kwamba ni chumba fulani. Anazungumzia muunganiko, ulielewe tu katika muktadha huo kwamba anazungumza muunganiko, kwamba wewe na Kristo mnaungana na kuwa roho moja. Kwa hivyo Kristo anaweza kupitisha kitu kwako na wewe unaweza kupokea kitu kutoka kwa Kristo moja kwa moja kiroho, kwa sababu Yesu si mwili tena, Yesu ni roho na hatumuoni tena katika hali ya mwili. Lakini jambo jingine pia anaposema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, anazungumzia mahusiano, kwamba kuna uhusiano kati yako na Kristo.
Kwamba wewe unapojenga mahusiano ya kuwa karibu na Kristo au kujenga mahusiano katika Kristo, maanake pia na Kristo anapata wepesi wa kuathiri maisha yako katika hali ya kiungu. Anapata nafasi ya kuathiri maisha yako au kugusa maisha yako katika hali ya kiungu. Kumbuka wewe ni mwanadamu, umeumbwa ukiwa na roho, nafsi na mwili. Na kwa hivyo Mungu anashughulika na wewe kutokea ndani. Na hivyo na wewe unahusiana naye kwa namna ya kiroho. Kwa hivyo unapohusiana naye anapata nafasi ya kuyagusa au kuyaathiri maisha yako katika namna ya kiungu. Kwa hivyo anazungumza mahusiano au uhusiano wako na yeye. Sasa anaposema kaa, unajua hili neno kaa halimaanishi kwamba kuna kiti fulani unaweza kwenda kukaa kiko sehemu fulani ndani ya Yesu, au na Yesu ana kiti fulani ndani yako cha kuweza kukaa. Hapa hili maana yake ni neno ambalo linazungumza muktadha wa kwamba wa kuzungumzia kwamba uwe naye katika hali ya uendelevu, sio kitu cha kikomo, ni kitu ambacho kinatakiwa kiendelee, usikome kuendelea kuwa naye, anaye aendelee kukaa ndani yako. Kwa hiyo kusiwepo hali ya ukomo. Lakini pili, ana maana ya kwamba uendelee kudumu katika kumfuata. Hii ndio maana ya kukaa, uendelee kumfuata. Sasa unajua ukijaribu kuiangalia yale maneno ni kwamba kuna kimoja ndicho kinachosababisha kingine kutokea ndani ya mtu automatic. Kwa mfano, Yesu hawezi kukaa ndani ya mtu kama mtu hajakaa ndani yake. Kwa hivyo jambo moja linaanza ili kuzalisha jingine. Kwa mfano, wewe ukikaa, naanza kusema ukikaa ndani yake. Kwa hivyo maana yake wewe ndio unayepaswa kutafuta namna ya kukaa ndani yake. Ukikaa ndani yake, obvious na yeye anakuwa ndani yako. Mtu mmoja amewahi kutoa mfano huu akasema hivi, ukichukua ndoo ya maji, alafu ukachukua glass ya maji ukatumbukiza ndani ya maji, utakuwa na ndoo yenye maji, ambapo utakuwa na glasi iliyoko ndani ya maji lakini na glasi yenye maji. Na unaweza kuielewa hivyo. Kwa hivyo maana yake kuna kimoja kinakuwa ndani ya kingine, lakini kinatengeneza uwepo wa kingine automatic kwa sababu chenyewe kiko ndani ya kile kingine. Na ndivyo yalivyo maisha ya mtu anapokuwa ndani ya Yesu Kristo. Yesu anaposema tukae ndani yake, yani tukiisha kukaa ndani yake, maana yake na yeye obvious atakuwa ndani yetu automatic, kwa sababu tayari tunakaaje ndani yake, kuna kitu kinachotufanya tukae ndani yake, na hicho tukikaa ndani yake na chenyewe kinakaa ndani yetu moja kwa moja. Kwa mfano, Yesu anatambulika kama Neno. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Yohana, yanaanza kumtambulisha kwamba Yesu Kristo ni Neno. Kwa hivyo anapozungumza tukae ndani yake, maana yake anazungumza swala la sisi kuhusiana na yeye kwa njia ya neno. Lile neno linapoingia katika utu wetu wa ndani na kutengeneza na kubadilisha utu wetu, maanake ule utu unaozaliwa, kwa mfano ulikuwa unaiba, sasa hauibi. Maana yake unamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Yesu Kristo huwa haibi. Kwa hiyo akiwa ndani yako anatengeneza tabia ya kuto kuiba, kwa sababu uliruhusu yeye aingie ndani yako na yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo anaanza kuzalisha tabia za utakatifu. Na ndio maana utaona pale anasema kwamba kama vile tawi lisipoweza kuzaa lisipokaa ndani ya mti, ndivyo ilivyo. Kwa hivyo hatuzai moja kwa moja, wala hatuwezi kuwa na tabia za kimungu au utu wa kimungu kama hatuko ndani au hatujamruhusu yeye kuingia ndani yetu. Tunamruhusu yeye kuingia ndani yetu kwa namna hiyo. Tunahusiana na neno lake alilotupatia, ndilo linalotufundisha namna yeye alivyo, namna yeye ambavyo huwa anafanya, namna yeye anavyotutazama sisi. Kwa vile vitu vyote tunapohusiana naye navyo vinapoingia ndani yetu vinatengeneza, ndio vinamfanya Kristo alivyo aingie ndani yetu, na sisi tunaingia ndani yake kwa namna hiyo, kiasi ambacho sasa tunatengeneza ile hali ya kutegemea. Kwa hiyo lile neno kaa maana yake nyingine ni kutegemea. Tawi lenyewe haliwezi kujizalisha lenyewe lisipokaa, maana yake utegemezi. Yesu anazungumzia utegemezi kwamba tusipomtegemea yeye moja kwa moja hatuwezi kuwa katika sura ile ambayo Mungu anaitafuta ndani yetu kama hatutajitegemeza kwake. Obvious, lazima kitu kingine kitazaliwa kupitia sisi. Kwa hivyo kiufupi naweza kusema inaweza kuwa imekaa kwa namna hiyo. Yesu anaposema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu.
Kama vile tawi lisipoweza kukaa, kama vile tawi haliwezi kuzaa alisipokaa ndani ya mti. Kwa hivyo yeye anajitambulisha kama mzabibu au mti, na kwa hivyo haina maana ya kwamba yeye mwenyewe pia anatuhitaji sisi ili kuweza kuathiri dunia hii. Ndio maana alikuja akafa kwa ajili ya ulimwengu, yaani watu wote. Lakini ili apate kuathiri au kufikia ulimwengu, na yeye pia anatuhitaji sisi kama matawi ndani yake, ili kile kitu kilichoko ndani yake, lile tunda la mwisho ambalo ni tabia, mwenendo, mtazamo, linakuwa limetokea ndani yake kupitia kwetu na linaonekana kwa ulimwengu. Asante.
Asante sana mtumishi wa Mungu, lakini nina swali dogo kidogo tu kulingana na namna ambavyo umetuelezea. Ni kweli tumeelewa, lakini nikapata swali kwa sababu kuna watu utakuta mtu amemwamini Kristo anajiuliza ili ahusiane na Mungu, je, yani ili awe na mahusiano vizuri na Mungu anawezaje kuhusiana na Mungu? Umeelezea kuhusiana kwamba awe na neno ambaye neno ndio huyo Yesu. Je, neno peke yake au kuna vitu vingine anatakiwa kuvifanya ili aendelee kuhusiana na Mungu?
Okay. Sasa unajua neno kwa ujumla wake lenyewe ndio limebeba ujumbe wa kweli wa namna mtu anavyoweza kuhusiana na Mungu. Kwa mfano, ukiona mtu anasema au ukiona sisi kama wachungaji tunafundisha kwamba mtu anapaswa kuomba, lakini neno kuomba si jambo wazo la mchungaji, bali liko ndani ya neno. Kwa hivyo namna ya kuhusiana na Kristo, neno lenyewe linakufundisha namna gani ya kuhusiana naye. Kwa mfano, moja linasema kwamba Mungu wetu si Mungu anayeonekana. Kwa hivyo kama si Mungu anayeonekana, maandiko yanatuambia Mungu ni roho. Kwa hivyo kama ni roho, vitu vinavyoonekana tunaviona moja kwa moja na vinatupa tunachokiona, lakini visivyoonekana tunahusiana navyo moja kwa imani. Lazima imani ipate kuwepo pale, kwamba wewe Yesu anayesema akae ndani yako na wewe ndani yake, humuoni moja kwa moja kwa macho, umeona? Lakini inakuhitaji imani ya kujua kwamba kile anachokufundisha kwa neno lake ndicho kinamaanisha anataka kukaa ndani yako, na ndicho kinamaanisha na wewe unaweza, ndivyo unavyoweza kukaa ndani yake. Kwa hivyo unapohusiana na neno ndivyo unavyohusiana na Mungu, na kwa hivyo lile neno linakuambia mambo mbalimbali yanayokupasa wewe kuwa katika namna ya kuhusiana naye. Moja, linakufunza. Utakuta mahali pengine maandiko yanasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako na kwa akili yako. Alafu pia mpende na jirani yako kama nafsi yako. Kwa hivyo hii pia inaonyesha kwamba kumbe upendo ni njia mojawapo ambayo mtu anaweza kuhusiana na Mungu. Kwa hivyo lazima umpende Mungu. Humuoni lakini umpende. Unampenda vipi? Unampenda kwa kushika yale aliyokuambia. Yesu mwenyewe alisema mtu akinipenda atazishika amri zangu. Na anapozungumzia amri hamaanishi vitu vilivyoandikwa 1, 2, 3. Maana yake ni maagizo yote ambayo amekupatia yanayoweza kukubadilisha wewe na kukumfanya Mungu alete matokeo kwenye maisha yako. Kwa ukimpenda utazishika amri zake. Pili, umwamini. Maana maandiko yanatuambia kwamba haiwezekani kumpendeza Mungu bila kuwa na imani. Mtu asiyekuwa na imani au mtu asipokuwa na imani haiwezekani kabisa kumpendeza Mungu. Kwa hivyo hizo ni njia za kuweza kuhusiana naye, lakini pia unahusiana na Mungu kwa kumpenda mtu mwingine ambaye na yeye amebeba sura na mfano wa Mungu kwa kanuni ile ya uumbaji. Maandiko yanatuambia Mungu alimfanya mtu kwa sura na mfano wake. Kwa hivyo sio wewe peke yako ndio ambaye umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, hata jirani yako na watu wote unaoona wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kumchukia yule unayemuona ni sawa tu na kumchukia yule aliyemuumba, kwa sababu unajaribu kufikiri kwamba wewe peke yako ndio unayepaswa kupendwa na Mungu wala sio yeye. Kwa hivyo hiyo ni njia nyepesi. Sasa hayo yote unaweza kuyaelewa kwa kadiri ambavyo unakuwa unahusiana na neno la Mungu, na lenyewe ndilo linakufundisha na kujenga namna Mungu anavyotazama watu na anavyokutazama na wewe. Kwa jinsi hiyo inaweza kuwa imekaa hivyo.
Asante sana. Na mimi ni mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Maisha na Neno TV, kuna vitu vipya ambavyo umeweza kuvipata na ambavyo ukivizingatia unaweza kuendelea kuhusiana vizuri na Mungu. Kama wewe umemwamini Kristo, naamini kuna vitu vyako ambavyo vilikuwa vinakulenga.
Kwa hiyo nipende kukaribisha katika vipindi vyetu vinavyokuja. Usisahau kusubscribe, usisahau kuacha maoni yako. Umejifunza nini hasa na ungetamani kujua nini? Ni maswali gani yanasumbua ufahamu wako? Ungetamani kufahamu, ungetamani kuongeza maarifa. Ni nini ukijui? Ni nini unatamani ukijua? Acha maoni yako hapo chini, naendelea kutufuatilia, naendelea kualika hata na wengine katika TV yetu hii. Asante sana. Ulikuwa nami Joan Filipo na nyuma ya kamera Mr. Filipo Jangama. Asante sana.